Fresh News.
Okay, and this is Fresh News ya Simamia TV kutokea Mbeya, Tanzania. Bana, much respect kwao Red Gun. Tukiangalia muonekano wa kipindi leo kidogo uko tofauti kidogo. Bana, ukitaka mapicha picha mazuri yote basi Red Gun tunaweza kukufanyia interior decoration kama picha unavyoyaona hapa. Bana, mimi naitwa Mark David and this is Fresh News. Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na one of the best MC here in Mbeya, Tanzania, anafahamika kama Nimasoso. Bana, doka tuambia story nyingi sana about his music, alipotoka, anapotaka kwenda. Bana, utakuwa inspired sana. Bana, madogo anapush sana despite kwamba huku watu wa mikoani wanasaulika, but at their best wanajitahidi sana kupush.
Fresh News.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Kwa majina naitwa Baraka Kawawa Mwaiseje, alimaarufu kama Nimasoso. Nimezaliwa mwaka 1991 katika wilaya ya Kyela na hospitali ya wilaya ya Kyela. Nimekulia katika kijiji cha Mpegele, kata ya Makwale na kusoma shule yangu ya msingi, shule ya msingi Ngereka, pia shule yangu ya sekondari nimesoma Makwale. Masoso ni mtoto wa saba katika familia ya mzee Kawawa. Safari yangu ya muziki nimeanza rasmi 2014 na mtu ambaye alikuwa ananiinspire sana kwenye muziki ni Fid Q. Na kuna nyimbo nyingi sana ambazo nilikuwa napenda kusikiliza, lakini nyimbo moja ambayo ilikuwa imenikosha mpaka nikaanza kuandika rhymes ni ngoma moja inaitwa Propaganda. Na ni ngoma ambayo nilivyoisikiliza ilinipa passion ya kwenda kuandika verse, na nikajigundua pia ni mwandishi ambaye naweza nikaandika nyimbo ambazo zinakuwa zina mashiko sana. Safari yangu ya muziki mimi haikuwa rahisi kama watu wengi wanavyofikiri, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tuliweza kuvuka vikwazo na vingi, changamoto nyingi sana. Lakini ninachokumbuka ni kwamba wakati najigundua naweza kuandika, kulikuwa kuna uhaba mkubwa sana wa studio Mbeya, alafu zilizokuwepo tulikuwa tunashindwa ku afford kiasi fulani cha kulipia na kupata audio ambayo tunaipenda. Kwa nilisumbuka sana kupata studio ya kurekodi, hatimaye yani mpaka kuja kufikia kama mwaka 2014 mwezi wa 12 ndipo nikajuana na SM, pia tukaanza kurekodi ngoma yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Pilipili. Naikumbuka safari yangu ya kwanza wakati nakuja Mbeya mjini, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, na nakumbuka wakati nafika mjini kuna jamaa wangu anaitwa Edison ndo aliyeweza kunipokea mjini, na kwa kumbukumbu nzuri ni kwamba nilianza kukaa Itua ambako yeye ndo alikuwa na geto lake amepanga pale. Changamoto zilikuwepo kama utaratibu tu wa Mtanzania ku afford vitu vingi na kuwaga ni shida. Japo jamaa alikubali kubeba mzigo wa Nimasoso kwa sababu alikuwa anampenda Nimasoso na pia alikuwa anaamini kitu kwamba Nimasoso anaweza kufanya kitu. Kwa tulikuwa tunaendesha maisha kulingana na hali inavyokuwa. Yaani muda mwingine unaweza ukapiga pasi ndefu, umeona zile zote zinakuwepo. Muda mwingine unaweza ukafurahi au ukala ugali kachumbali, vyote ikawa fresh, lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kupita magumu mengi mpaka sasa hivi ni afadhali tofauti na kipindi cha nyuma. Ugumu ulikuwa ni mwingi sana kwa sababu wakati nakuja pia nilikuwa sina mtaji wa kusema nitafungua ofisi. Kwa jamaangu tukahaso sana kwa sababu mimi nilivyoona jamaangu kweli uwezo wa kuafford matumizi kila siku ikawa ngumu, tukajikuta tumedondokea kwenye sehemu wanaita Vimbotela kule Itua, tunaingia chimbo tukawa tunachimba mchanga. Rafiki yangu Edison mpaka sasa hivi kama anaisikia hii interview anagundua kitu kwamba Nimasoso hajasahau kitu. Kwa tulikuwa tumeingia chimbo Itua, tukaanza kuchimba mchanga mpaka tukaupata mtaji ambao tukafungua kibanda ambacho ikawa ndo ofisi yetu sisi wenyewe, ambapo hatukufanikiwa kumweka mtu kwamba ndo anyoe. Hata kama mimi nilikuwa sijui kunyoa, lakini naamini watu wa kwanza ambao walikuja kunyoa kwenye ile saluni ni watu ambao mimi walinifunza kunyoa, kwa sababu nilikuwa sijui kunyoa, lakini tulipofungua ofisi nikajikuta nani atanyoa sasa, na mimi mwenyewe sina kazi, itabidi nianze kunyoa mimi. Na nilijifunzia kwa wateja wangu wa kwanza ambao wanakuja kunyoa, ndo nilikuwa najifunzia mle. Na kizuri ni kwamba nilikuwa naogopa sana kumnyoa mwanamke kwa sababu naamini mwanamke ni mtu ambaye anapenda kupendeza. Kwa nilikuwa najua kabisa kama mimi sijui kunyoa, nikimnyoa mtoto wa kike hapa ni lazima nitamharibu, ambapo tayari itakuwa ni vita. Kwa nilikaa kwa muda mrefu kama mwaka hivi simnyoe mtoto wa kike, hata akinikuta nanyoa nilikuwa namkataa kwamba mimi sio mimi ninayenyoa. Yaani ili mradi tu nisimnyoe kwa sababu najua kabisa nitamharibu na mimi nilikuwa sijui kunyoa. Ndoto yangu mimi kwenye safari yangu ya muziki ni kubwa sana kwa sababu nahitaji kuwaaminisha Waafrika au Watanzania kijumla kwamba kitu chote unachoamua kukipambania kina matokeo kwenye safari yako ambayo umeamua kuifanya. Kwa Nimasoso nahitaji kwanza kuaminisha familia nyingi za Kitanzania kwamba Yaani mtoto akiamua kufanya jambo fulani ambalo yeye anaamini binafsi linaweza likawa na matokeo chanya, ni lazima tumsapoti na tusiamini kwamba kila jambo ambalo analifanya mtu linakuwa ni la kiuni au halina maana. Kwa mfano kama mimi Nimasoso nimeamua kwamba nafanya mziki, basi nahitaji kufanya mziki ambao utakuwa una impact kubwa. Na tulikotoka na najua mpaka hapa tulipo pana tofauti kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tulifanya nyingi sana audio ambazo hatukuweza kuzishoot, lakini kwa sasa hivi na uwezo wa kutoa audio na kuishoot kwa mara moja na kuiweza kuipublish kwa Watanzania na watu wengine ambao wanaweza kaiona. Ni mafanikio ambayo najivunia kwa sababu kwa mara kwanza haikuwa rahisi, na naamini tulipo na ambapo tulipokuwepo ni tofauti sana. Fid Q ni msanii ambaye mimi nampenda na anani-inspire sana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba siwezi kukariri nyimbo hata moja ya Fid Q, kwa sababu kubwa ya msingi ni kwamba nilivyokuwa napitia mafunzo ya uandishi bora, nilikuwa nimeambiwa kitu kimoja kwamba unatakiwa usikilize nyimbo ya msanii mwingine, lakini usiwe ni msanii ambaye unapenda sana kukariri, kwa sababu kwenye uandishi kuna muda unaweza kaandika, kwa sababu tunahitaji tuandike 16 bars, yani mistari 16, lakini unaweza kaandika mistari 10 na ukaiona kabisa sita inagoma. Unaweza ukaisubiri mpaka mwezi mzima huna mzuka wa kumalizia hiyo verse. Lakini kama una uwezo wa kukariri nyimbo nyingi za wasanii, utakuta nyimbo moja ambayo inapea na kitu ambacho nachokiandika, utahisi kuna watu hawaijui, basi utahamisha mistari kama ilivyo na kuileta kwenye nyimbo yako. Kwa ni kitu ambacho niliona kweli kina impact, na niliacha kukariri nyimbo za wasanii wengine na nikaanza kuwa ni mwandishi ambaye mpaka mtaani watu wanajua Nimasoso anaandika vizuri. Show ambazo ziliwahi na kunihuzunisha ni kwamba kuna show moja ambayo tumeifanya mwaka juzi, ilikuwa ni Makete. Ni show ambayo yani iliandaliwa kwa muda mfupi, lakini ilikuwa na matokeo mazuri sana na tukafurahi kwa sababu tulianzia kwenye treatment ya wasanii, pia income ya show yenyewe. Kwa ni show ambayo ilitufurahisha sana na nashukuru Mungu, na wish nipate show nyingi kama zile. Na wish nipate show nyingi kama zile, lakini show ambayo imenihuzunisha sana ni show ambayo ni ya kwangu mwenyewe, title yake, kwa sababu ni show ambayo tunataka tuandae kila mwaka. Title inaitwa Mtukati Festival, ambayo kwa mara mwisho nimeiandaa mwaka jana. Ilikuwa haina mwitikio mzuri, nafikiri kwa sababu kuna vikwazo vingi vilitokea. Kwa ni show ambayo mpaka sasa hivi inanidai kwa sababu haikufanyika vile ambavyo ilipaswa ifanyike. Kwa media za Mbeya, kwa upande wangu mimi naona zina support kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu pia zinajitahidi kumtafuta msanii. Unajua wasanii pia tuna kasumba fulani ambako ukishatoa ngoma unaona wewe ndo mtangazaji akutafute, wewe ndo DJ akutafute, lakini kweli ya yote ni kwamba watangazaji pia na media za Mbeya wanajitahidi sana kumtafuta msanii. Ah, mwamba vipi sasa hivi kuna kazi mpya, au vipi sasa hivi tunafanyaje? Unaona zile. Kwa upande wangu mimi naona zina support kwa asilimia nyingi sana, na naona mziki wa Mbeya pale ulipokuwa na ulipo saizi ni sehemu mbili tofauti. Sasa hivi unakuwa sana mziki wa Mbeya. Msanii ninayempenda wa kike Bongo Movie ni Wema Sepetu. Wema Sepetu ninampenda sana. Wa, Nimasoso best rapper rahe, kiumbe hatari mtawala. Ha, sikia. Wa, ha, Niko hapa hawamini ndo na wachapa, nikiwa kwenye mdundo na wapa kitu anataka. Mfate Gigi ikiwa unataka papa, ila kwa watawala kamimi kesi unataka. He, maneno mengi Haji Manara, hujui kinachoendelea, fata msafara. Kibaka kapora pochi ya Kajala, maskini bila kujua kara hasara. He, mimi ndo shabiki wa Simba Yanga, mpila lopiga Morrison umetwa Sumbawanga. Usiniambia bali ya ndoa madanga, tayari nishafanya booking vinakuja vinanda. He, na dela vazi la heshima, ila cha kushangaza wengi wanaovaa ndo hawana heshima. Nimegundua ya kwamba maisha hayafi, uamini mfano mzuri si ni Muammar Gaddafi. Sewa. Napenda kuwashukuru watu ambao wananisuport since day one. Ni kwamba napenda kumshukuru SM Creator, SM Record kwa ujumla. Nasema asante kwa sababu ni mtu ambaye ananisuport tokea siku ya kwanza ambapo namjua mpaka hapa tulipofikia sasa hivi, lakini bila kumsahau Eki the Best, Florian pamoja na Posha Danta. Na pia kwa mashabiki wote ambao wananisuport Nimasoso, nasema nashukuru na wasiache kunisupport kwa sababu bado nina vitu vingi sana vikubwa ambavyo nataka kuvionyesha kwenye game. Yeah. Pia nisiache kumshukuru baba na mama ambao wamenipa go ahead ya kufanya mziki ambao wazazi wengine hawawezi kuamini kwa watoto wao kwamba wafanye mziki, lakini mimi wazazi wangu wamenipa go ahead kwamba fanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda, na nawashukuru sana kwa sababu wananisapoti, hawajaniacha mpaka sasa hivi.
Fresh News.